Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Njombe imeliamuru Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini kulipa fidia shilingi milioni 70 pamoja na gharama za kesi kwa familia ya marehemu Kasrida Mlowe aliyefariki kutokana na ajali ya gari mali ya kanisa hilo iliyosababisha kifo chake baada ya kugongana na haisi hapo mwaka 2022 eneo la mlima wa Ichunilo mjini Njombe. Hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Njombe Mheshimiwa Liadi Chamshama akisoma hukumu hiyo amesema mahakama imesikiliza pande zote mbili na kuwakuta na hatia wadaiwa wawili ambao ni Bwana Rajab Salum Kitwana ambaye alikuwa dereva na kanisa la KKKT Dayosisi ya Kusini ambaye ndiye mmiliki wa gari hilo lenye namba za usajili wa T 210 AHU, gari ambalo linadaiwa kuwa halikuwa na bima na dereva wake alikuwa hana mkataba na mmiliki wake na aliendesha gari hilo kwa uzembe. Imeelezwa na Hakimu Chamshama mahakamani hapo kuwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2020 Bwana Rajab Salum Kitwana akiwa anatoka mjini Makambako mkoani Njombe kuchukua gari hilo ambalo lilikuwa katika matengenezo alipata ajali kwa kugongana na daladala yenye namba za usajili T 298 DNE ambayo ilibeba abiria akiwemo marehemu Kasrida Mlowe na kusababisha majeraha, na kisha alipelekwa hospitali ya mji Njombe Kibena kabla ya kupelekwa katika hospitali ya kanisa la RC Ikonda ambako mauti ulimfika. Chamshama ameongeza kuwa kesi hiyo ya madai ya fidia shilingi milioni 100 namba 2 ya mwaka 2023 iliyofunguliwa na msimamizi wa mirathi wa marehemu Kasrida Mlowe Bi Sigrada Mligo imetumia vielelezo vilivyotokana na hukumu ya kesi ya usalama barabarani waliohukumiwa kulipa shilingi 150,000 kutokana na kusababisha kifo cha Bi Kasrida Mlowe ambaye aliacha watoto wawili wa kike pamoja na wategemezi wengine, ambapo pia mahakama ilipata vielelezo vyao ikiwemo vyeti vya kuzaliwa. Katika kesi hiyo ya madai, upande wa mlalamikaji ulisimamiwa na mawakili wasomi wawili huku upande wa wadaiwa ukiwa na wakili msomi mmoja, ambapo pia mahakama imetoa nafasi kukata rufaa kwamba yatakuwa hajaridhika. Nje ya mahakama, wakili msomi wa upande wa mlalamikaji Gervas Adamson amezungumzia hukumu hiyo.
Mahakama katika uamuzi wake imekubaliana na ombi letu la kwanza la kutamka kwamba kifo cha ndugu wa mteja wetu kilisababishwa kwa uzembe. Gervas Adamson Mgabo ni wakili wa kujitegemea. Leo hii tuko mbele ya mahakama hii tukufu, mahakama ya hakimu mkazi Njombe. Siku hii ya leo ilikuwa ni siku kwa ajili ya kupokea uamuzi au kwa jina lingine hukumu katika kesi ambayo ina tuanze mwanzo.
Endelea. Kesi ya madai.
Okay. Niendelee.
Twende.
Katika kesi ya madai ambayo inawahusisha wadaiwa wawili ambao mmoja wao ni KKKT Njombe. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu alimsimamia vizuri Mheshimiwa Hakimu na kuweza kumpa afya njema na hatimaye amefanikiwa kusoma hukumu hii. Na kwa upande wetu awali tulikuwa na maombi kadhaa mbele ya mahakama hii tukufu, ambapo ombi la kwanza ni kuweza kutamka au kutoa tamko kwamba wadaiwa ambapo mmoja wapo ni kanisa la KKKT Njombe wameweza kusababisha kifo cha ndugu wa mteja wetu kwa uzembe. Na ombi la pili ilikuwa ni pamoja na kupata fidia compensation ya kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 100 pamoja na gharama za shauri hili. Mahakama katika uamuzi wake imeona kwamba imekubaliana na ombi letu la kwanza la kutamka kwamba kifo cha ndugu wa mteja wetu kilisababishwa kwa uzembe. Na lakini pia mahakama imeweza kutoa amri ya kwamba mdaiwa namba 2 ambaye ni KKKT aweze kulipa fidia ya kiasi cha shilingi milioni 70, lakini pia imetoa wajibu kwa mdaiwa huyo namba 2 kuweza kutoa gharama za kuendesha shauri hili. Kwa upande wetu binafsi tumelizia na uamuzi huo au hukumu hiyo, na tunatarajia kwamba KKKT wataweza kufanya maamuzi ya kwenda sawa na amri ya mahakama hii tukufu, lakini pia hata kama wasipofanya chochote bado tuna haki ya kuweza kuchukua hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufungua shauri lingine kwa ajili ya kuomba utekelezwaji wa hukumu hii iliyotolewa leo. Kwa hiyo Tunategemea zaidi mambo hayo yafanyike kutoka kwa mdaiwa huyu namba 2, aweze kuzingatia amri hiyo, isipokuwa endapo kama akishindwa kufanya hivyo, basi tutafanya taratibu hiyo ya kisheria ambayo nimetoka kuitaja awali. Asante.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili, siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland. Unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.